Tuna programu ya Ongea na Waziri. Kwa hiyo wananchi wakiwa na changamoto yoyote, tumeamua kuipeleka Wizara ya Katiba na Sheria kwa wananchi wenyewe waweze kunufaika na wizara hii ya Katiba na Sheria. Kwa hiyo programu ya Ongea na Waziri kwa mwezi mara tatu. Tumefanya mwezi uliopita, tumeona ina impact kubwa sana. Watanzania wengi wanapiga simu pale, wananipiga mimi maswali, mimi na jopo langu la mawakili. Wale mawakili ninaiforward simu kwa wakili namba 1, wakili namba 3, mpaka wakili namba 10. Wanamjibu mwananchi live. Wengine wakaniambia hivi, mheshimiwa, yale maswali uliokuwa unaulizwa yale uliwaandaa? Nikaambia ukiwa unajielewa huko timamu kabisa kichwani, huwezi kuambia watu wajiandae kwa kuuliza maswali. Wewe unaambia ulizeni swali lolote, kwa sababu wewe umekuwa pale, wewe ni mwakilishi wa Mheshimiwa Rais. Lazima ujibu kila aina ya swali linalohusiana na swala la sheria na katiba. Nikayajibu maswali yangu na mengine nikapeleka kwa mawakili, mambo yakawa successful. Sasa tarehe 15 tena Ongea na Waziri, na tarehe 22 Ongea na Waziri. Karibuni sana, mpige simu. Hata kama una changamoto za kindoa, una changamoto za mirathi, umetelekezwa, piga simu, sisi pale ndio tuna majawabu yako yote. Utaongea na waziri tarehe 15. Tuna namba ziko nyingi, lakini tuna namba 0262 160 360. Hizo simu unapiga bure, yani wewe jipigie tu pale. Lakini na namba hiyo, namba ya kwanza hiyo utapiga 0262 160 360. Lakini simu nyingine utapiga 0800 00 tena afu 4004. Namba ya WhatsApp 0739 101 910. Lakini kuna ile email malalamiko@sheria.go.tz. Peleka huko, sisi tunakujibu, na kama linahusu taasisi nyingine tunawaandikia, wakishatupa majibu tunakujibu. Tumeipeleka Wizara ya Katiba na Sheria kwa wananchi.